Shule ya sekondari ya Msimbazi kutoka manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara nyingine. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa nafasi wanafunzi kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado wako shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Msimbazi ilishinda na kushika nafasi ya 9 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya fedha, yani Silver Trophy, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hao wa Msimbazi walifanya mradi gani?
Tulishiriki katika Uwezo Award 2020. Mradi wetu ulikuwa unaitwa Usawa Wetu. Mradi wetu tulienda kutembelea watoto yatima katika kituo cha Msimbazi. Tuliwanunulia vitu mbalimbali tukawapelekea, kama vile tuliwanunulia sabuni, unga, mafuta na poda kwa ajili ya watoto. Pia tukacheza nao, tukawafariji waweze kujisikia kama sisi. Tumechagua mradi huu wa Usawa Wetu kwa sababu tuwafanye watoto yatima wawe na furaha na wajione kama sisi, wasio wapweke.
Jinsi tulivyopata hizo hela za kufanya huo mradi, tulinunua vifaranga tukaanza kuwafuga. Tulivyomaliza kuwafuga wakawa yani walivyokuwa wakubwa wakataga mayai, tukamaliza tukaenda kuuza. Tulivyoenda kuuza tukapata pesa. Tulivyopata pesa tukaamua tukaende kununua vifaa vya sabuni, tukatengeneza sabuni, tukamaliza tukauza. Tukazichanganya hizo pesa za sabuni na pesa hizo za tulizonunua kuku, tukapata pesa ndio tukafanyia huo mradi. Miradi hiyo tuliofanya ya sabuni na kuku ndio ilituwezesha kupata hizo pesa na tukafanya huo mradi wa Usawa Wetu.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ambazo nimekutana nazo katika mradi huu ni kwamba, kwa mfano kama makaka zetu ambao walikuwepo kidato cha 4 walikuwepo wanakosa muda wa kuja kuongea na sisi na kutupa maarifa, maana wao ni walikuwa wanajua zaidi kuliko sisi. Na pia kitu chingine, kwa mfano kama ugonjwa huu wa corona, kabla ya corona tulikuwa tumeshapanga kwamba tutachanga pesa kwa ajili ya mradi wetu, lakini corona ilivyokuja ikatuharibia na watu wakawa kuchanga pesa ikawa kumeharibika na mradi wetu wote umeharibika. Sasa baada ya corona ilivyoisha, kurudi tena kuanza kuwa inspire watu kwamba watoe tena pesa, ile ilikuwa ni shida na kazi na changamoto sana.
Mimi nimepata changamoto katika uongozi, haswa kwenye kuelimisha wenzangu, maana kila mtu ana mawazo anayojua yeye. Pia changamoto kubwa niliyoipata kuelimisha jamii, kuelimisha wanafunzi wenzangu, kuwatoa katika mstari usionyooka na kuwaleta katika mstari ulionyooka. Pia changamoto kubwa ambayo ninao katika hapa wenzangu, kuwaita wenzangu kusaidia nao katika kazi hapa haswa ya kulima, kumwagilizia maji bustani, pia kupanda juu mpaka kushuka chini. Maana kila mtu ukimuita au kuongea anakimbilia huko, atakimbilia huko, kimbilia huko, lakini mwisho wa siku naweza nikabaki na watu kama wawili au watatu. Changamoto kubwa ndio ninayopata ni hiyo.
Tulipotangazwa kuwa washindi katika Uwezo Award tulijisikia furaha kubwa sana, kwa sababu tulipitia changamoto nyingi hadi kupata mafanikio hayo. Kwa hiyo tulipotangazwa tulipata furaha kubwa sana kiasi ambacho tulishindwa kuvumilia mpaka machozi yakatutoka.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Nimejifunza ujasiriamali. Mtoto kama mtoto inabidi ujue vitu vingi ukiwa mdogo. Tunapojifunza ujasiriamali kama huu, tunakuwa tunajiandalia maisha yetu ya baadaye sisi wenyewe. Inatokea kwamba mtoto kama hatajifunza akiwa mdogo, mpaka anapokuja kuwa mkubwa, anaweza kaishi kama hivi. Baada ya form 4 mtu anakaa yupo nyumbani, anatakiwa awe na maandalizi mwenyewe maisha yake, awe amejipangia nini afanye na nini asifanye. Kwa hiyo katika hiyo Uwezo Award watoto wengi na watoto tofauti tofauti tunajifunza vitu vingi, kama huo mradi wa kuku, mradi wa sabuni.
Mtoto anapofundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni, anaweza hata akiwa mkubwa kama akikosa ajira, anaweza kujiajiri mwenyewe.
Nilijifunza kuwa tuwe tunawatembelea watoto wenzetu ambao wako katika vituo mbalimbali vya watoto yatima na kuwafariji pia.
Nimejifunza kwamba kwa mfano kama sisi mradi wetu tulioufanya Usawa Wetu, tumeuza sabuni, tumefanya mradi wa kuku, tukapata pesa. Pesa tulizozipata tumetumia kununua vifaa vya watoto yatima na vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto yatima. Tulivyoenda kule kwa watoto yatima walijisikia furaha sana. Nimejifunza kwamba watoto yatima ni kama wenzetu tu, kama sisi, na wao wanahitaji mahitaji kama yetu sisi na wafarijiwe kama sisi.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Kitu ambacho nimeweza kukiona kwamba ni cha kipekee zaidi, na kama ni viongozi wamejifunza uongozi, wamejifunza kuweza kuamua jambo na kulitekeleza, kwa sababu sisi kama walimu hatuwafundishi kitu gani wafanye, sisi tuna direct kitu gani wafanye katika yale mawazo yao wanayoyabuni. Kwa hiyo moja, wamekuwa creative na kuweza kubuni jambo na kulitekeleza na likafanikiwa, na bado jamii ikatambua na kuweza kuwaelewa kwamba wameweza kufanya jambo zuri kwa kuweza kuwa nafasi ya 9.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Msimbazi katika Uwezo Award 2020.